Tuko na Hussein Masanza, afisa habari wa Singida Fountain Gate FC. Leo ilikuwa ni Singida Big Day, umecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya AS Vita na timu imefanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-1.
Naam.
Timu yenu ina maingizo mengi mapya sana. Kwanza mmeridhishwa?
Sana. Ukiona mpaka mashabiki wanafurahi, maanake benchi la ufundi limefanikiwa. Tulikuwa na mchezo mzuri sana leo dhidi ya AS Vita. AS Vita ni klabu kubwa, ni klabu ina uzoefu, mashindano makubwa makubwa. Kwa hiyo tumejipima katika kipimo ambacho kimeturidhisha kuona kwamba sasa tuna timu ya kwenda kushindana kimataifa. Tulitaka tupate picha kimataifa tunaendaje. Klabu kama hizi AS Vita ndo zinazocheza katika ngazi za kimataifa. Sisi tumeanza kwa mara ya kwanza tunaenda kushiriki kimataifa na tumecheza mechi ngumu, mechi kubwa na tumepata matokeo ya goli 2-1. So inatupa moyo na inatufariji kuona kwamba tumeanza vizuri na tumefanya usajili mzuri.
Usajili huu mkubwa unatupa picha gani kuelekea msimu mpya wa ligi na michuano ya kimataifa?
Unatoa taswira kwamba tumejiandaa kushindana na sio kushiriki, hasa katika michuano yote ambayo tunaenda kushiriki. Utakuwa ni msimu mgumu sana, tunafahamu. Vilabu vingine vimefanya usajili mzuri sana, tunaona vinatambulisha wachezaji wazuri, ukiangalia takwimu zao zinatisha kweli kweli. Lakini na sisi inatupa moyo kuona kwamba benchi letu la ufundi kupitia ripoti yake ambayo iliandaa imefanyiwa kazi kikamilifu na imetuletea wachezaji wazuri ambao wanaonyesha ushindani kweli kweli. So tumefarijika kuona kwamba tuna timu sasa ambayo inaweza kwenda kushindana kimataifa.
Mechi ijayo Mkwakwani dhidi ya Simba, una message gani kuelekea game hiyo?
Kwanza hii ilikuwa ni sikukuu, ni siku ya kutambulisha kikosi chetu, lakini pia kucheza mechi ya kirafiki. Tumecheza kwa tahadhari kubwa sana. Ukiangalia wachezaji walivyokuwa wanacheza, hawakuwa wanacheza kwa ushindani kama wanacheza finali. Walikuwa wanacheza kwa kujilinda sana, kwa kujitahadharisha sana, kwa sababu wanajua kuna mechi ngumu ambayo tunaenda kucheza dhidi ya Simba. Japo wenzetu walipania kweli kweli, wamevunja kuni kweli kweli. Umeona hatua za mwisho hapa wamemtia majeraha kidogo Onyango, majeraha ambayo sidhani kama ni serious sana. Lakini yote ya yote ilikuwa ni burudani ya aina yake kuona kwamba tunacheza na timu kubwa, timu ambayo haikuleta mzaha kwenye mechi, tukapambana na tukapata matokeo. Kwa kuelekea mechi ya Simba, ujumbe wetu ni kwamba sisi tunaenda kujiandaa na focus kubwa sasa hivi, hata benchi letu la ufundi ni kuelekea kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo hiyo mechi ndio mechi ya ushindani kweli kweli.
Bruno Gomes Barroso anarejea lini?
Bruno Gomes yupo, atarejea nadhani siku mbili hizi atakuwa ameshaingia Tanzania. Hakuweza kuwa nasi leo hapa, lakini alikuwa akifuatilia moja kwa moja kila kinachoendelea na ni mchezaji wetu bado, ndio maana tumemtambulisha. Wachezaji ambao hatujawataja kwenye utambulisho hatuko nao tena, lakini Bruno Gomes ni miongoni mwa wachezaji ambao tutaendelea kuwa naye kwenye kikosi chetu.
Moja ya jina kubwa ambalo watu walikuwa wanatarajia leo ni Bernard Morrison. Mlikuwa mnamtaka au kuna kitu tu expect?
Ule ulikuwa ni usajili wa mitandaoni jamani. Mtandaoni huko kuna usajili wa kila aina. Majina mengi yalitajwa, wakina Bernard Morrison na wengine. Sisi tunafarijika tukiona timu yetu inahusishwa na wachezaji wazuri kama Bernard Morrison. Lakini mahitaji ya benchi la ufundi hakuwemo. Jina la Morrison halikuwa katika mapendekezo na ndio maana hatukufanya naye hata mazungumzo. Kwa hiyo hakuwepo na hayupo, na labda msimu ujao huko kama benchi la ufundi tutaona tunahitaji kuwa na mchezaji aina ya Morrison au Morrison mwenyewe, basi inaweza likamjumuisha kwenye kikosi chetu.
Nafasi ya 4 msimu uliopita. Msimu ujao nafasi ya ngapi mnamaliza?
Tunapanda juu kidogo, tumejiongezea majukumu, malengo yameongezeka baada ya kufanya vizuri msimu uliopita. Benchi letu la ufundi limeshapewa kazi ya kufanya. Tunataka nini kwenye ligi kuu ya NBC, tunataka nini kwenye michuano mingine tunayoshiriki. Kwa hiyo kwenye namba 4 kule tumeshatoka, sasa hivi tumesogea kwenye nafasi ya 3. Tunasogea taratibu, hatuna haraka, lakini nafasi tatu za juu maana yake tusishuke kwenye top 3. Tunaweza tukaenda top 2, tunaweza top 2 ipo 1 na 2, tunaweza tukaenda kwenye nafasi zile mbili za juu au tukashindania hata ubingwa, kwa sababu vyote vinawezekana.
Katika hizo tatu za juu unamtoa nani pale?
Anajulikana.
Nani? Tajie.
Sasa hivi huwezi kutabiri, timu zote ni nzuri sana. Timu zote sasa hivi ligi kuu ni timu nzuri sana, zimefanya usajili mzuri. Azam amefanya usajili wa kutisha kweli kweli, na Azam ndo katika timu ambayo tumeshindana shindana nao msimu uliopita. Naona sasa hivi wamefanya kweli. Kwa hiyo tutakuwa na ushindani mkubwa sana katika hizi nafasi za juu.
Shukrani.
Bana, asante.